Taarifa niliyokuahidi ambapo polisi wanachunguza kisa ambapo seneta wa Lamu Anwar Loitiptip anadaiwa kumpiga risasi na kumjeruhi mwanamke mmoja katika eneo la Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Ripoti ya polisi inasema kwamba mwanamke huyo alipigwa risasi mguuni baada ya vuta ni kuvute kati yake na seneta huyo kuzuka usiku wa kuamkia Jumapili. Polisi walipata bastola moja na maganda mawili ya risasi katika eneo la tukio. Aidha, seneta huyo anadaiwa kuwa na kesi nyingine mjini Lamu baada ya kumshambulia mpinzani wake siku chache zilizopita wakati naibu wa rais alipozuru kaunti ya Lamu. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi anatuarifu.
Akĩrutaga mithali.
Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 32 anauguza majeraha ya risasi katika hospitali ya rufaa ya Nanyuki. Inadaiwa Joy Makena alipigwa risasi na seneta wa Lamu Anwar Loitiptip baada ya ugomvi kuibuka kati yao katika eneo la Nanyuki.
Msichana ambaye alipigwa risasi, yeye ameandika taarifa yake, so tunataka pia senator aandike taarifa yake, ndio sasa tuweze kupata uchunguzi kamili ni nini ilifanya senator kiwango ambaye alitumia bunduki yake.
Seneta huyo anasema kuwa watu watatu walimvamia alipokuwa akienda katika chumba chake cha malazi. Miongoni mwa wavamizi hao wanadaiwa kuwa ni mwanamke aliyepigwa risasi. Anwar anadai kuwa hajui watu hao wala nia yao. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Nanyuki wanasema kuwa seneta huyo alimpokonya bunduki mlinzi wake ambaye ni afisa wa polisi kwa jina la Manu Omali ambayo alitumia kumpiga risasi mwathiriwa wake. Polisi walifika katika eneo la tukio na kupata bastola aina ya Seska yenye nambari ya usajili cha 987345 ikiwa na risasi 13 pamoja na maganda mawili ya risasi yaliyotumika.
Tumeona kama jamii.
Aidha, seneta huyo anakabiliwa na tuhuma za kumshambulia mpinzani wake tarehe 19 mwezi huu katika eneo la Lamu wakati wa ziara ya naibu wa rais William Ruto. Francis Mugo aliambia KTN News kuwa Anwar alimvamia na kujaribu kumzamisha baharini kabla ya kumpokonya simu yake wakati alipotoka kumsindikiza naibu wa rais.
Aliweza kunivamia nikiingia kwa boti na akaweza kwa mabavu kuninyang'anya simu, akaniumiza mkono, akanivunjia miwani na akaweza kuingia kwa boti nyingine na akaweza kutoroka. Sijui ilisababishwa na nini.
Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News.
Na mali ya thamani isiyojulikana imeharibiwa baada ya moto kuteketeza bweni la shule ya msingi ya Makueni, kaunti ya Makueni.